Ati wasichana wa Kenya hawajui kuoga.
Hawajui kujiosha vizuri.
Wewe unajua kuoga kumpafu wewe?
Hiyo haipingiki.
Wakenya ni wasichana wasafi.
Hapo nakubaliana na wewe.
Mimi naongea ukweli.
Wewe kuja hapa msichana mkongwe.
Welcome great people, I think you are doing good. This is Dawoh KE. So wale walikuwa wameulizia video ya Kenya versus Tanzania, here we go.
Hii Tanzania iko na upuzi sana. Unaona hii Tanzania? Na huyu mama yao, huyu mama mwenye alinyang'anya mtu mwanaume. Haki ya Mungu nyinyi takuja kuwatoa kutu. I'm coming to the Tanzania.
What are you saying, bwana?
When I'm coming to the Tanzania, I'm coming to do this.
What are you saying? What is he saying?
Huwezi kuja hapa Kenya, umekuja kwa show ya Obinna. Alafu nadharau Kenya hapa kwa Obinna.
Oh my God.
Walai wewe hiyo interview ningekuwa nafuatilia, ungetoka hapo kwa Obinna.
Ati unasema ni
Walai wewe ungetoka hapo kwa Obinna. Namba 2 uko na matako ya plastic.
Hey!
Namba 3 umejipaka. Hauna sura, malaya wewe. Heshimu wa Kenya.
Exactly.
Ati wasichana wa Kenya hawajui kuoga.
Hawajui kujiosha vizuri.
Wewe unajua kuoga kumpafu wewe?
Hiyo haipingiki.
Wakenya ni wasichana wasafi.
Hapo nakubaliana na wewe.
Mimi naongea ukweli.
Wewe kuja hapa msichana mkongwe. Ukahaha. Wewe unaoshwa alafu unasema wetu hawajui kuoga, si ndio? Wewe kwa why are you gay? Mbona unaenda kunusa wasichana wetu?
What?
Mbona unaenda kunusa wasichana wetu? Why are you nursing?
Yeah.
Nani alikuambia? Wewe unakuja kutufunza mambo mbaya huku watu wamezoea msichana anaoleka na kijana, kijana anaoa msichana kama hawafanyi forex.
Ndugu yangu.
Utajua wenyewe.
You should be ashamed of yourself.
Naongea ukweli, kama hawajui kuvaa hawajui kuvaa.
Kweli na
Kama hawajui kuoga hawajui kuoga.
God have mercy upon us. Very interesting.
Kuna wengine ukienda club wakikusogelea hivi, ha, huwezi kaa nao karibu.
I mean, no, we're not. Don't do that. Don't say that. Don't put that message out there.
Anatoa harufu. Mimi siogi mwenyewe.
Allah.
Yeah. Siogi mwenyewe, lazima nimpigie mtu anayeniogesha.
Mwache ujinga bwana, mwache upuzi.
Namlipa kwa mwezi. Sichagui jinsia. Namlipa kama Kenya shilling milioni.
Watanzania wenzangu, kati ya kitu nitawaomba na niko chini ya miguu yenu, waacheni Wakenya.
Exactly.
Wakenya ni moto wa kuotea mbali.
Mtazamaji.
Wakenya sio watu wa kuwagusa. Pita kwenye comment na waona wewe na vifollowers vyako sijui 10,000, sijui 2,000, sijui 1,000. Unajifanya unaleta mdomo, wale watu ni wana ushirikiano. Kwanza mimi kwa kweli Wakenya na waheshimu. Watu ambao wana uwezo wa kushirikiana na wakapoteza akaunti yako dakika 5 tu. Uwe Mkenya mwenzao, usiwe Mkenya, unataka kubishana nao watu? Watu wamepiga mpaka rais wao. Unataka kubishana na watu? Unakuwa uko mzima kwenye akili? Tuacheni Wakenya kama walivyo.
Hakuna Mtanzania anaweza jikompea na Mkenya hata siku moja.
Vipi?
Bro, kwanza tunawazidi ujanja. Ujanja tu ya kuishi mjini. Ukienda tu uchukue tu hao wezi wenye wanachomwanga simu archives, wamwage tu hivi Dar es Salaam. Dar es Salaam inaibiwa yote. Ah, boy. Ah. Si Wakenya ni mbaya bro.
What?
Aya, tuna hela kuwazidi. Ukiingia Dar es Salaam kuna flyover moja kama hii.
I can no longer tolerate this, okay?
Moja tauni mzima.
Alafu pia unataka kutukombea na sisi bro.
Hakuna kitu kama hii.
Hey, hii nchi iko chini kweli. Na tuliwaambia Tanzania is a village somewhere located in Kenya.
Oh my God.
Na kwa hii vita ya Kenya na Tanzania, Kenya obviously imeshinda. Kenya is the capital of Africa because of its currency.
My God.
Mimi nikichukua 10,000 saa hii niende Tanzania, napiga sherehe wiki mzima. Tanzania achukue 10,000 akuje Kenya, analala siku moja. Mheshimu wa Kenya nyinyi.
Why are we fighting with Tanzania?
Unajua shida yao ni kujisikianga wako ligi moja na Hiyo ndio tufanya tusumbuane na wao.
What was the issue about?
What is your problem with Tanzania?
Hakuna mahali wanatuweza in short, yani mahali okay. Nje na ndani.
Kenyans, Ugali people. What is your problem with Tanzania?
Madness na you dey suffer from.
What is your problem? Hey. Are you people not tired of tormenting these people every single day?
Wanalalamika nini mapema? Look at this. Mambo bado.
Are you people not tired?
Yes.
Tanzanian people not ask for forgiveness. Have they not?
Jesus! Jesus! Jesus!
How many times have they begged? Even their president came out and said sorry to you people, and yet you people are still heartless.
Si ndio? Eh.
Kenyans, what is your problem?
Where is
What is your problem?
What?
We need to get Tanzanians far away from Kenyans. Because these people have suffered a lot. Enough is enough, Kenyans. Enough is enough. Arab nonsense.
Emotional damn it.
I don't know if I will go for Obinna or I will go for the girl. Ni nyinyi mta decide. Juu we are not going to entertain some things here as Kenyan women.
Hala?
Any Kenyan person go to Tanzania, In Tanzanian soil, in a radio station, and talk like that about Tanzanians.
Hala?
Ulisikia wapi?
Tanzanians can clean their private parts better than Kenyans.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
This is a Tanzanian woman who cannot even speak English. In Tanzania, if you are a class 4 student, you are in university already. Have you ever met any Tanzanian even in high office abroad?
No. Ubwago. No.
To what extent did we start discussing our neighbors' private parts on social media?
Oh my God.
Obinna himself has failed us.
Yeah, hope you enjoy. That is how it went. I think Kenya and Tanzania are good friends. It's just some funny, funny online jokes. I think nothing serious. Hii ni jokes too. So I think our brothers and sisters are feeling it well. Hivyo ndio sisi tumeumbwa. So thank you for watching. Keep on subscribing. Na big up mbogi yangu yote. Thank you very much for your support. Let's see each other in the next video. Goodbye.